To my channel. And also press this bell icon.
Kawaida.
Hofu ya dabi haipo mzee wangu.
Kwa safari hii hatuna hofu ya dabi. Kwa safari hii hatuna hofu ya dabi. Ya, mimi naitwa Saidi Hamisi Kawambwa.
Saidi Hamisi.
Kawambwa.
Yanga damdam.
Ya Yanga damdam. Sasa
Mwambie mtu kuhusu, mwambie kitu kuhusu Yanga.
kwa safari hii hatuna presha ya dabi kwa sababu kwanza tunamuongoza mpinzani wetu kwa pointi 9. Hilo ni la kwanza. La pili, tuna kikosi bora, tuko vizuri na tunaamini mechi tunakwenda kushinda. Hata kama umeenda kuweka kambi ya siku 2 Zanzibar. Manake ni kambi ya kichawi. Hii ni kambi ya kichawi. Hakuna kambi ya siku 2 kwenye mpira mzee wangu. Ni kambi ya kichawi, wanaenda kuchukua majini. Sasa sisi tuko vizuri, tuna kikosi kizuri, waende wakachukue sijui majini, wakija hapa watakula chuma zao pointi 12. Zinaweza zisifike 5 lakini kufungwa uhakika.
Kipi ambacho kinakupa jeuri? Kwa sababu wana Yanga Afrika wengi sasa hivi ukipita mtaani wanatamba kwamba mtani siku ya Jumamosi hatoki pale katika dimba la Mkapa.
Kwanza sisi tuko vizuri, tuna kikosi kizuri, hicho ndo kinachotutia jeuri. Tuna uongozi mzuri, tuna wachezaji wazuri. Sioni mchezaji yoyote wa Simba ambaye yani tunakwenda kwenye mechi nikawa na hofu kwamba fulani akiwepo katika kikosi cha Simba leo akipangwa akianza atatia changamoto. Simuoni mchezaji huyo kwa safari hii kabisa. Yaani simuoni mchezaji ambaye atatupa changamoto kubwa katika mechi hii.
Yule mkandaji sasa hivi huna hofu naye.
Atakanda lakini atakandwa. Atakanda na yeye atakandwa. Kwani mechi iliyopita alikanda akakandwa. Kwa hiyo huenda akashinda, Kibu Dennis akapata goli lakini kipigo kitakuwa pale pale. Ya, kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo.
Kikosi chako kimewakosa baadhi ya wachezaji kadhaa katika michezo kadhaa, lakini bado inaonekana kama Yanga na upiga mwingi sana. Nini ambacho unadhani kocha Gamondi ameweza kukiboresha katika kikosi hiki?
Kwanza kwa sasa hivi Yanga na kikosi kipana. Sio sasa hivi, kwa misimu hii miwili mitatu Yanga wana kikosi kipana. Nadhani uliona mechi ya Mamelodi, tumecheza mechi kubwa, sawa. Nadhani ilikuwa mechi ngumu kuliko tunavyocheza mechi na Simba. Pamoja ni dabi, hatuizungumzii sana lakini tumecheza mechi bora pamoja na hao wachezaji ambao tumewakosa katika pichi. Lakini nadhani Khalid Aucho amerudi. Hii imetupa confidence kubwa katika mechi ya kesho kutwa. Tuna uhakika wa kuchukua pointi 3. Wa kuchukua pointi 3. Maana tukichukua 3 kwa Simba ni pointi 12. Pointi 12 atakuwa na mchezo mmoja. Akishinda ni pointi 9 ziko juu. Ubingwa uhakika. Uhakika kabisa.
Kikosi chako kinaonekana kipo imara sana, lakini pia ukiangalia viongozi wa Yanga Afrika inaonekana wapo karibu sana na timu. Ndicho ambacho pengine ni siri ambayo inakifanya hiki kikosi cha Yanga Afrika kiwe na mwelewano, lakini pia wachezaji wakicheza ndani ya pichi waweze kuonesha ari tofauti na upande wa pili.
Ukiachana na uongozi kwa karibu na timu, kwanza wachezaji wenyewe wana morali, wanataka kuonyesha nini walichokuwa nacho. Wengine ndo msimu wao wa kwanza, lakini wanataka kuonesha nini kipo katikati yao. Yaani Yanga kuna wachezaji ambao wanapambana tofauti na timu zingine. Yaani Yanga ni wachezaji ambao wanapambana. Wachezaji wetu sisi wanapambana. Uongozi usiwe karibu nao na uwe karibu nao. Toka kipindi hicho ambacho labda tulikuwa tunapitia majanga, ulikuwa unaiona Yanga nafasi ya pili, tunapambana. Muda mwingine Simba anakwenda kuchukua kwa magoli, anachukua ubingwa kwa magoli. Nafasi ya pili tunacheza shirikisho. Kwa sababu gani? Tuna hali ya kupambana toka kipindi hicho. Kwa hiyo sisi timu yetu ni wapambanaji, tuwe tunacho, tuwe hatuna. Tuwe tuna uongozi bora, tuwe na uongozi mbovu. Isipokuwa tu sasa hivi uongozi umeimarika sana, unazidi kuwapa morali wachezaji.
Watu wanasema dabi haina mwenyewe, yule ambaye anaonekana kama yupo vizuri, yule ambaye anaonekana kama kikosi chake ni bora zaidi, ndiye ambaye mara zote amekuwa akilia. Hii imekaaje kwako wewe?
Mimi siafiki sana hayo maneno kwa sababu mpira unaonekana uwanjani. Mpira unaonekana uwanjani. Sidhani eti kama leo utakuja una timu mbovu utasema eti kwa sababu dabi mtu akiwa mbovu anamfunga aliyekuwa mzima. Hapana, kuna mwaka ambao Simba alikuwa mbovu alifungwa nje ndani na Yanga. Si unanielewa eh? Hata misimu ya nyuma ambayo Simba alikuwa yuko bora, nadhani ulikuwa unaona alivyokuwa anatunyanyasa. Hata misimu hii pamoja hatukumfunga kwenye ligi lakini tumemnyanyasa mara kadhaa.
Kwa hiyo mimi siafiki sana hayo maneno kwamba mtu akiwa ana timu nzuri basi anaifunga timu mbovu, ana timu mbovu anamfunga timu nzuri. Hapana, hakuna vitu kama hivyo. Tutaenda kuonyesha mpira mzuri na tutakuthibitishia kwamba hilo jambo halipo katika mpira.
Tegemee kuona kile ambacho mlikiishia mlifanya mpaka mkaishia katika mechi iliyomalizika, ushindi wa goli 5-1, ushindi ambao umeweza kusherehekewa zaidi ya miezi miwili, lakini pia ni ushindi ambao mpaka leo hii ukizungumza mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wanaumia. Tutegemee kama kile au kitakuwa zaidi ya kile kutokana na kile ambacho wanapitia Wekundu wa Msimbazi Simba. Misukosuko lakini mpasuko ndani ya timu ndicho ambacho wengi wanahofia kwamba huenda lile ambalo lilitokea msimu uliopita basi raundi iliyopita basi msimu huu ndicho ambacho kitafuata.
Siwezi nikasema kwamba watafungwa goli 5 ama na kuendelea, kwa sababu wao wamebadilisha kocha, pamoja na timu yao haiko vizuri, lakini wamebadilisha kocha. Kocha atakuja na mifumo mipya. Hii dabi anacheza kwa mara yake ya kwanza, na kocha wao ni kocha ambaye akikutana na mechi ngumu anapenda kujilinda. Kwa hiyo huenda tukamfunga na huenda mechi ikawa ngumu tukapata sare, lakini kuwafunga ni 100% au 98% tunaweza tukawafunga. Lakini tuna 98% Simba tunaweza kuwafunga. 2% na waachia kupata sare. 2% na waachia kwa ajili ya kupata sare. Kwa sababu kocha wao, nadhani unakumbuka mechi na Wydad Casablanca hapa nyumbani, alipata goli 2 akaingiza wachezaji 7 kama sikosei, ni mabeki. Wachezaji 7. Kwa hiyo ina maana kesho anajua ubora wa Yanga. Anaweza akaja na watu kuzuia, akaja kuzuia na si kushambulia, mechi ikawa ikatupa sisi ugumu. Lakini wakikaa nyuma inaweza ikawa sababu pia ya kupigwa goli nyingi. Sisi tunatamani, mashabiki wa Yanga tunatamani tuishie pale tulipoishia msimu mechi ya kwanza. Kama walipigwa 5 basi tuanzie 5 na kuendelea. Sisi tunatamani iwe hivyo, kutokana na dharau, jeuri ambazo ndugu zetu wametuonyesha wakati tunacheza mechi za klabu bingwa. Sisi mechi yetu inakwisha, tunamwona Ahmed Ally kwenye mitandao anashangilia. Sio, unanielewa? Yaani kile kitendo bora tumetolewa wote, kile kitendo kwa sisi mashabiki wa Yanga kilituuma. Tunawaomba wachezaji wetu watulipie kisasi kwa kitendo kile.
Kisasi, hii ni mechi ya kisasi.
Hii kwetu sisi ni mechi ya kisasi. Kwa wao hatujui, lakini si kwetu sisi hii ni mechi ya kisasi kwa maneno ya Ahmed Ally. Tunataka tulipe kisasi kwa sababu hiyo.
Swali hili na kuuliza kama mdau wa soka, sio kama shabiki wa kikosi cha Yanga. Ukitazama mpasuko ambao upo na hali ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa wewe kama unaijua soka, kwa wewe kama unaujua mchezo, nini ambacho unahisi kinapelekea matokeo haya mabovu? Je, ni usajili au uongozi mbovu ambao wanasimba wengi wanaulalamikia kwamba uachie ngazi?
Kuna vitu viwili ama vitatu. Kwanza uongozi, kwa sababu uongozi ndo unafanya sajili iwe nzuri iwe mbovu. Hilo la kwanza. Pili, kuna nakuja kwa upande wa wachezaji. Wachezaji wa Simba hawajitumi. Kuna wachezaji ambao wamechoka, kuna wachezaji umri umeenda. Kwa hiyo Simba wanahitajika wafanye usafi katika kikosi chao. Na kipindi ambacho wanatakiwa wafanye usafi, mashabiki wanatakiwa wawe wavumilivu. Yaani wavumilie kwamba hiki kipindi cha mpito tunapitia, wakubali hayo matokeo. Wasitake kushindana, wakubali kwamba sisi hapa tupo vibaya, tunatakiwa tufanye mabadiliko katika kikosi chetu. Lakini cha kwanza kabisa ni uongozi, cha pili kikosi, wachezaji hawana morali, wachezaji hawajitumi, kuna wachezaji ambao wao tayari washakuwa mastaa, si unanielewa? Kuna wachezaji, yani mashabiki pia wa Simba wanazidi kuwatia hofu mashabiki, wanazidi kuwatia hofu wachezaji wao, kwa maana wakipata matokeo mabovu hawako pamoja nao. Wanawasema, wanafanyaje, ile confidence inazidi kupotea. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wana safari ndefu ya kuifanya.
Simba wana safari ndefu. Pindi ambapo sauti ambazo zinasema uongozi mbovu, uongozi uweze kuachia ngazi, lakini pia kuna sauti ambazo zinaibuka na zinasikika kwamba mwanadada ambaye ameongoza katika misimu takriban 4 ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Barbara Gonzalez, ndiye ambaye huenda hili jahazi ambalo linaonekana kama linayumba, basi yeye ndiye ambaye anaweza kuja kuirudisha Simba ile ya msimu kadhaa ambayo ilikuwa tishio, lakini pia ilikuwa ni Simba ambayo inavutia nje na ndani ya mipaka ya Afrika. Unaona nafasi ya Barbara Gonzalez kuja kuiendesha Simba na kuweza kuirejesha katika nafasi ile ambayo ilikuwa nayo katika msimu uliopita.
Kuna namna moja au namna nyingine, huenda Barbara ikawa amechangia kuondoka kwake, lakini pia anaweza pia asiwe amechangia yeye kuondoka kuwa timu mbovu. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu kipindi ambacho tunasema Barbara alikuwepo ndicho kipindi ambacho Simba waliuza baadhi ya wachezaji. Si unanielewa? Ni kipindi ambacho Simba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wamewauza. Kwa mfano, walimuuza Chama, wakamuuza na Miquissone, akawa anacheza namba 8 Larry Bwalya. Si unanielewa? Anaondoka Larry Bwalya, msimu unaofuata Simba wakusajili kiungo namba 8, wamemwacha Mzamiru acheze ile nafasi ya kiungo namba 8. Hebu niambie utofauti wa Larry Bwalya na Mzamiru ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaona Barbara hata yeye pia alikuwa anauza watu, lakini alikuwa anashindwa kureplace zile nafasi. Bado matatizo haya yameendelea kuwepo mpaka kipindi hiki. Simba wanasajili Habibu Kyombo, wanamwacha, wanasajili Chilunda. Wachezaji ambao ni wale wale, striker wa Chilunda ndo striker wa Kiombo, wanafanana kimpira. Anaachwa Kiombo, anaachwa Chilunda, anaenda kusajiliwa sijui Karabaka, sijui nani. Kwa hiyo Simba kiufupi bado katika uongozi wao wana cha kujifunza.
Stephane Aziz Ki, mchezaji ambao wanayanga mnafurahia sana kwa kile ambacho amekionyesha katika msimu huu. Ameahidi kwamba endapo hatoifunga katika mchezo huu Simba, anatamani sana kuweza kuifunga Simba katika mchezo huu. Unaiona nafasi hiyo na unaona nafasi ya Aziz Ki kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kuwapa ile ahadi ambayo ameweza kuahidi?
Stephane Aziz Ki ni mchezaji bora. Kwangu mimi wakati anafika Stephane Aziz Ki msimu uliopita, kwa nilisema kwamba Aziz Ki ndo kiungo namba 10 wangu bora kwa Tanzania. Na mpaka sasa amelithibitisha hilo. Mpaka sasa si wa under respect wachezaji wengine kama si Chama, siwezi ku under respect, wamefanya makubwa, lakini amekuja mchezaji ambaye kuna baadhi ya vitu amekuja kuonyesha. Aziz Ki ni bora sana kwenye kupiga pasi za mwisho, bora sana kwenye kutengeneza nafasi, bora sana kwenye kufunga. Vitu hivi ametuonyesha. Aziz Ki sio mchezaji wa mambo mengi kwamba atachukua mpira, atakupiga chenga, atakupunguza. Hivyo vitu anafanya inapotokea, hii inabidi mimi nifanye hivi. Kwa hiyo naiona nafasi hiyo kwa kuwafunga Simba, naiona Stephane Aziz Ki, namuona ana uchu, ana kiu ya kuonyesha nini ambacho anacho kutokana na msimu ambao alipitia msimu uliopita. Kwa hiyo naona Aziz Ki anaenda kuwafanya vibaya Simba.
Mwisho kabisa, kuelekea katika hizi mechi, sisi kama Sanga TV huwa tunampa nafasi shabiki wa kikosi husika kuweza kutabiri kikosi chake cha ushindi. Endapo atapata, basi tutaweza kuja kumpa maua yake. Wewe kama mwanachama Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia shabiki kindakindaki, unatamani jeshi la Gamondi ambalo litaenda kupeleka msiba katika upande wa pili, golini anze na nani na tunamaliza na nani?
Kama ningekuwa na wachezaji wote wako fiti, kikosi changu kingekuwa hivi. Nitataja vikosi viwili ambacho kitakuwa kama nitakuwa na kikosi kimekamilika, yani wachezaji wote watakuwa wako fiti. Alafu nitataja kikosi ambacho kuna wachezaji nitakuwa nimewakosa, kwa maana Pacome na Yao Kouassi. Nikiwa kikosi changu kipo kamili, kimekamilika. Ya golini Diarra, namba 2 Yao Kouassi, namba 3 nitaanza na Joyce Lomalisa, hapa kati Dickson Job na Bacca. Hapa chini double pivot atacheza Mudathir Yahya pamoja na Aucho. Pembeni huku Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, katikati Stephane Aziz Ki, juu nitaanza na Musonda Kennedy. Nikiwa nimewakosa watu, baadhi ya watu nitakuwa nimewakosa manake Pacome na Yao Kouassi. Nitaanza na Diarra golini, pembeni Dickson Job, katikati Mwamnyeto na Bacca, pembeni Joyce Lomalisa. Hapa double pivot nitaanza na Mudathir Yahya kwenye kiungo namba 8, namba 6 Khalid Aucho, namba 7 Max Nzengeli, 8 na 6 ni Max, ni Mudathir Yahya pamoja na Aucho. Pembeni huku Max Nzengeli, upande wa kushoto nitaanza na Musonda. Hapa juu Stephane Aziz Ki, striker nitaanza na Clement Mzize.
Kikosi ambalo Naenda kutafuta alama tatu na magoli ya kutosha
Yaani katika hivyo vikosi viwili hakuna ambacho kikosi hapo Simba atapata goli. Hakuna kabisa.
kabisa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia neno lako la mwisho kwa mashabiki hawa wekundu wa Msimbazi ya Simba ambao inaonekana hali yao sio shwari, wana mchecheto, wanahamasisha kuweza kutoenda uwanjani, lakini pia wengine wanasema kama tutafungwa basi viongozi hawatoki uwanjani.
Kwanza kwa mashabiki wa Yanga, hii mechi ni ya kwetu, tupo nyumbani. Safari hii tunatakiwa tuje tuujaze uwanja, kwa kuwa wenzetu wamegoma kuja uwanjani, baadhi ya mashabiki wamegoma, tujae iwe kama Yanga Day, kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Tunatakiwa tujae uwanjani lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba, wao wawe na roho ngumu waje kuisupport timu yao, kama alivyosema msemaji wao, wawe na roho ngumu waje kuisupport timu yao, wabebe matokeo ambayo yatatokea. Hiyo habari sijui viongozi watakuwa watoki, tayari washachelewa. Hata wakishinda mechi ya kesho, ya kesho kutwa, hawezi kuwa mabingwa. Hata wakishinda hawezi kuwa mabingwa. Kwa hiyo waje tu wasapoti timu yao, wamalizie msimu, wajipange kwa msimu ujao. Lakini kwa sisi, si tuna furaha, tuna uhakika, tuna kila kitu. Hatuna shaka tutajaa uwanjani, mechi itakuwa safi.
Shukrani sana.